We Kisirani. Kisirani. Hodi.
Ah, Fito.
We bado unalala saa hii bwana, yaani eh?
Hapana.
Mimi nimeshaji. Hmm?
Vipi bwana?
Yaani we bado eh.
Ah, sasa unajua pia hizi unajua watu tumeoa tunakuanga na mawazo mingi.
Mm. Achake kusema mawazo mingi bwana. Mawazo mingi ya nini?
Sasa hata ndio nilikuwa navaa nguo.
We umeoa mko wawili, mko two in one. Sasa ungekuwa kama mimi mtu mwenye ako single kiusingo single.
Sasa lakini hakuna jambo limeharibika Fito.
Fanya haraka twende kwa kokoto bwana.
Tunafaa tuende kazi.
Twende tutwange kokoto tuone. Na wewe jamaa lori alikuwa amesema ati anakujia leo.
Baadaye ile lori. Oh, anakujia leo.
E, kozi ile nusu alikuja weekend. Si unashikanisha?
Nazitoshi.
Sasa ndio maana nataka twende tutwange twange. Hmm?
Mm.
Nini teke teke bwana. Unajua time imeenda enda.
Sweetheart, babe.
Hmm?
Honey.
Unaona vile uko sawa unaweza ita mtu hani. Mimi nikiita hani nakula hani. Sweet cat nakula hiyo sweet cat.
Oh, oh.
Unaona?
Oh.
Ah.
Pia nakwambianga oa.
Bana mambo na kuoa ni shida, headache.
Eh?
Ah, siwezi siowi saa hii.
Eh. Babe, kuja, kuja babe.
Unaona vile unajisikia unajisikia bwana.
Kuja. Yaani tujisikie.
Hmm?
Nini sasa? Kuja, kuja. Sasa babe, mimi nilikuwa nasema huyu ni rafiki yangu ndio tunapigana naye kokoto huko.
Hmm. Hmm. Leo nakula kwa macho mwenzangu sina.
Wewe usiwache hizo bwana.
Eh?
Sasa huyu ndio bibi yangu by the way. Sasa bibi yangu huyu ndio tunapigana naye kokoto huko.
Mm, mm. Fito, fito.
Fito tumeajiriwa na yeye huko.
Ah. Ah.
Sasa nilikuwa nasema hiyo nini? Hiyo 100 nimeacha hapo. Nilikuwa na hesabu. Uchukue 20 bob ujibalance nayo breakfast. Alafu lunch hakuna mafuta, unaweza nunua kwa mafuta ya 20, alafu ununue hata sukuma ya 20. Alafu hiyo yenye inabaki ununue sapa, alafu kwa mimi nakuja late, hiyo pesa ingine ya kesho kwa tunapowanga 100 kwa siku.
Kishiyanyi.
Eh?
Pongezi, pongezi bwana.
Wa mwanamume uko na kichwa mbaya wewe.
Eh.
Uko na kichwa mbaya?
Eh?
Shilingi 100 ninunue nini lunch alafu ninunue supper pia. Uko na kichwa mbaya?
Babe, ni life ndio ngumu.
Uko na kichwa mbaya? Ah, enda zako kazi.
Hata hapana, sasa sio sasa unaniaibisha kwa rafiki yangu sababu vitu zingine
Uko na kichwa mbaya? Shilingi 100, unipe shilingi 100 and you expect me ninyamaze? Shilingi 100.
acha leo nitaongea kwa na bosi atanipa yako 200.
Ai, hebu toka uende. Toka. Enda.
Ninakwanga tu hivi sasa.
Nilikwambia kisiri.
Bwana.
Nilikwambia bibi toa kanisa, acha kutoa bibi TikTok. Unaona bibi ya TikTok vile inakaa?
Sasa unanigombeza wewe uko na yeye, uko na bibi wewe.
Mimi nimeshitikiwa sana bwana. Bibi anakuambia 100.
Kiswahili haujui twende.
Tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala. Hey, Mungu leo umenifurahisha. Hey. Tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana. Tawala maisha yangu Bwana, tawala.
Ah, kelele za nini hapa ndani?
Eh?
Kelele za nini?
Mke wangu, ninamshukuru Mungu kwa kutupa uhai. Ametuongoza vizuri, nchi yetu iko kwa amani. Raila alikuwa anafanya maandamano, hajaanza kufanya maandamano.
Sasa unanipreachia? Unanipreachia sasa?
Sasa hata ameanguka kwa hii chama yenye alikuwa
Sawa, to cut long story short. Unaenda?
Mke wangu, nikaenda kwa kisibarua ndio nione venye. Unajua leo ni siku ya soko.
Mm.
Unaona venye nakuja angalau tupate kaunga.
Sasa kibarua na Biblia.
Sasa mke wangu najua tu kibarua yangu ya kawaida yenye nilipata. So nilipata nikifanyanga hii.
Naenda naambiwa. Unajua mabeshte wangu ananiambia ati sijui ati wewe na Bible, sijui ati kwa sokoni una preach ndio akupe nyanya uniletee.
Ah, mke wangu. Sasa nimekosa nini? Mke wangu sasa mimi nikihubiri, mimi kwa nahubiri.
Bana, hizo aibu ndogo ndogo mimi sitaki.
Nahubiri najitoa mimi mwenyewe kwa unyenyekevu.
Unafaa hustle vile hao mabwana wengine wana hustle. Wao preach hivi.
Na preach kwa sababu ni kipawa nilipewa na Mungu.
Oh.
Najitoa. Najitoa mhanga. Najitoa mbele ya wadada, mbele ya wamama, siogopi umati.
Unajitoa. Ya, sasa mtu anakusikia ukisema unajitoa. Unajitoa azim.
Hii mwili yangu nimepatia Mungu. Hii mwili yangu is a temple of God. This my heart is a temple of God. Nafanyia Mungu kazi. Sasa zinakujanga hapa, jana nilikuja hapa na chakula iko. Nini unakosanga hapa? Kama ni kusuka wakinipea yako 10, 20 na zinaekaeka unasuka.
Sasa ni nini mke wangu tena?
But sasa unajua, hapana.
Achana na mimi. Tawala maisha.
Hapana, wewe utanipigia kelele kwa hii nyumba. Ah.
Mke wangu sasa unataka aje sasa? Ah, sawa, hata kama unaweza kusema hivyo, dada Mili pia na mwenye anauzaka pale nyanya alisema niende nikaekae kwake. Acha basi niende nikaekae kwake.
Oh.
Acha niende nikae dada Mili.
Dada Mili. Okay.
Acha nikaekae kwake. Juu sasa mimi naona hapo umeanza kuniingilia.
Sasa dada Mili amekuita ndio umpreachie kwake.
Sasa unaanza kunisumbua. Ah, sasa shida nini basi? Niambie shida basi. Sasa, ama kama hakuna kitu wewe sema nione venye nakubalance. Nikapa sadaka ilibaki.
Ati sadaka. Okay, nipe. Lakini surely
Nini tena?
shilingi 2 zinafanya wapi?
Mke wangu hizi zinafanya saa hii watachange hapo kwa mtu nani huyu baba Onyango huyu mwenye ako na duka hapa.
Sasa shilingi 2 nikichinja atanipea nini?
Change hiyo pesa, ni hizi pesa za hizi ziko. Atakupatia ni
Watanipea pesa ngapi?
mupee tu hiyo pesa alafu useme kitu unataka yenye nabaki ukishanipea.
Shilingi 2.
Uko na maneno.
Ah.
Sawa. Ah, basi nipige basi, umetaka kunipiga nipige. Mgongo ndio hii nipige. Nipige. Huya.
Toka.
Huya mgongo kuhuya.
Ah, Fito. Hmm? Imagine tumekaa kwa hustle kutoka asubuhi hadi saa hii, lakini hakuna mtu wa lori amekuja. Hmm? Na wewe umetoka kwangu asubuhi, umeona hali niko nayo, eh, na ule demu wangu wa TikTok.
Yaani bana hata kusurani una ai bana inauma ba.
Ah, lakini Fito wewe ni ndugu yangu.
Yaani sasa huyo driver si angetuambia basi tukae hata home.
Hmm? Ah, sasa hata bosi wetu pia mimi nimemwelezea vizuri.
Hmm?
Mimi sasa nimeoa. Angenipatia hata 150 nijue vile najibana, sina unga kwa nyumba. Hmm?
Ukweli tutwange unasikia hata nasikia kulia na nadilia ndani ya nini.
Sasa Fito, mimi wewe ndio unaweza nisaidia.
Sasa nitakusaidia aje?
Fito haukunywi pombe.
Tumekuwa na wewe kwa mlima tumetwanga kokoto.
Sawa.
Kokoto wanatuambianga basi imetobo. Tena bosi anasemanga ati pesa zimepotea.
Sawa.
Tumeshatwanga. Sasa unaona tufanye aje?
Hiyo ni deni, hiyo atatulipa.
Deni aje? Twende tuunganishe hizo kokoto pamoja tupeleke hata twende tumwage huko chini.
Sasa tufanye hivi. Wewe haujaoa, haukunywangi pombe. Na hizi mia mia tunapewanga kila siku, najua kuna kapesa umesave. Sasa nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia yako,
Pesa iko tu, pesa iko unaona nini? Pesa jana kozi jana ilikuwa jana si ndio yenye tulikuwa na 200.
Nikopesheko 200.
Hiyo 200 nilichukua 100 nikanunua ugali.
Mm.
100 ingine nikanunua mbo. Pesa zikaisha tu.
Aha. Fito kukula, Fito kukula. Asu.
Mimi nakula kozi pesa wewe ndio umetafuta ama ni nani? Mimi si ndio nimetafuta pesa.
Sawa, wewe ndio umetafuta, lakini sasa hata huwezi nisaidia.
Bana ujinga achanga nani? Ujinga wewe unachukua pesa zote unapeleka kwa nini, unatafuta msichana wa TikTok. Sasa msichana si basi ya TikTok.
Ah, sasa imekuwa uniingililie. Sawa, tangaza basi, tangaza. Si umeona ni vizuri, tangaza basi.
Sasa akuja kwanza si ukuje kwanza tufanye nini?
Hmm?
Sasa wewe si nilikwambia tu.
Nini? Nini sasa? Hmm? Sasa kama huwezi nisaidia, acha mimi nikaa hapa, Msamaria mwema anaweza kuja anisaidie.
Ngoja unajua nani? Huyu sio Msamaria.
Eh? Kwa sasa mimi unaona kama nakubegi sana nateseka. Eh? Wewe uko na nini wewe?
Sasa wewe sahi nani alikwambia uoe sahi?
Mimi nini kwani mimi ni mtoto mdogo
Sasa vile umeoa sasa nini yenye unanishindia? Mimi imagine mimi nimekula ugali ya 100 cha mboga ya 100.
sitajua nikishika.
Tunashindana na nini?
Sawa. Nenda hutawezi nisaidia hata wewe. Eh?
Sasa tufanye hivi.
Nini?
Tufanye hivi.
Na ujue sisi ndio tutakuzika, unasahau.
Mtazika na wewe hautakufa. Sasa mtazika nani? Wewe ukitangulia kukufa sahi. Ama unataka ati sasa utatangulia kukufa ati sasa tuanze kukupatia deposit.
Sawa, heri hata sasa nikufe. Nini? Hata haizi kusaidia, enda. Yaani Mungu anabariki watu wengine wanaendesha magari, sisi tuko hapa mahali tunapiga kokoto. Eh? Mungu pia akakuweko na ni huruma kidogo. Sisi zote tukue tunaendesha magari kwa njia hivi. Sasa bibi yangu atakula nini sasa? Ah.
Pastor, habari gani?
Yes. Salama?
Mimi nimekuwa na ile jamaa. Unaona?
Yule mwenye ako pale.
Huyu hapo.
Amekuaje?
Jamaa tumetoka kokoto lakini wametuambia accidentally basi nini gari nini lori imepasuka. Sasa kokoto hawaleti.
Aha, alafu
Na huyo jamaa kuna shida, bibi yake anamsumbua nyumbani. Kuna vile yani kwake ni shida tu, shida tupu. Bibi yake anamsumbua, hakuna chakula, bibi ametaka pesa, sasa amekaa hapo hata anasema anajinyonga ama kunywa jao.
huko ulikuwa umetaka aje wewe?
Sasa wewe kama mtumishi wa Mungu, Chochote chenye utakuwa nacho hapa, hata kama ni neno la Mungu.
Sawa.
Mm?
Sisi kama watumishi wa Mungu tunapatiana neno, hatupatiani pesa.
Yoyote. Mm. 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 Mm.
Wacha mimi nende nimpatie chenye nitakuwa nacho na yeye anipe chenye atakuwa nacho.
Mm. Hata kama ni 20 bob mtumishi.
Wacha niende.
Hata kama ni 20 bob.
20 bob ya nini? Yeye ndiye anafaa nipe, mimi ndio nafaa nimpatie.
Ni sawa mtumishi.
Acha mimi nimuone. Ah, kijana. Ni wewe? Nimeelekezwa na Roho Mtakatifu ya kwamba kwanza mimi naitwa Pastor Daniel Joseph Ojiambo.
Jesus Christ.
Wycliffe Ojiambo.
Sasa kama pastor umekuja, afadhali Mungu amekuonyesha mashida napitia hivi.
Ehe, ndio sasa nimesema nikuje nikuhubirie neno.
Unajua pastor, hata ukinipatia yako 150, hiyo itanisaidia.
Ngoja kwanza. Mungu anataka watu kama nyinyi.
Watu kama sisi.
Ukishajua Mungu, alafu unajua kumtolea Mungu dhabihu. Dhabihu inamaanisha nini? Unamtolea Mungu sadaka ndio njia zako zifunguke. Ukiona mtumishi wa Mungu kama mimi, unatoa sadaka. Na isikuwe chini ya shilingi 100. Njia zako zinafunguka. Mapato yako yanaongezeka. Kazi yako inaimarika. Eh? Si ndio kijana? Eh?
Sijakuelewa umesema?
Nimesema unatolea Mungu sadaka na kusaidia na neno.
Umekuja kunisaidia ama?
Sisi kama watumishi wa Mungu tunasaidianga watu na neno. Lakini sasa nyinyi, sisi tukiwapea neno, nyinyi mnatupea pesa ni kama shukurani, sadaka. Mungu hatashuka hapa umpatie sadaka. Mimi ndio Mungu wako. Mimi ndio Mungu wa kupewa sadaka sasa mimi. Sisi kama watumishi wa Mungu tuko na kipaji. Sasa utasubiri nikimaliza kuomba, utatoa sadaka yako. Utasubiri tufunge macho tuombe, halafu utatoa sadaka kama ni 50, 200, 300 yenye itakubalika. Mungu Baba ajabariki huyu kijana. Hata venye unamuona hivi venye amevaa nguo ya white vizuri, ametoka kazi yake ya mjengo. Hata pesa yenye atakuwa nayo hata kama ni 200, hata kama ni 300 aweze kunipatia baba. Hata yeye pia njia zake ziweze kufunguka. Ni mambo haya machache afike uliko. Kijana. Na ndio maana hamtafanikiwa. Ndio maana mnaomba mfanikiwe na mfanikiwi. Unajua nani alikuwa amenituma? Haya, Mungu amenituma, umenitoroka Mungu. Sasa umeshatoroka Mungu. Itabidi nilale njaa tena leo.
Oh. Wife. Babe.
Yes.
Umeshinda aje leo?
Poa.
Sasa mimi ndio nimeenda hiyo hasoli yangu tumetwanga kokoto. Lakini leo afadhaliko jana nilikuja na 100. Leo bosi amekuja tu akatusalimia, lori haijakuja. Sasa nilikuwa naomba hiyo pesa nilikuwa nimekuachia ununue chakula, uniletee chakula umeniwekea nikule. At least.
Mimi sijapika. Pesa nimenunua bundles. Unaweza niachia pesa ya chakula na hujui kama nataka kutumia bundles?
Sababu naona jiko tu, jiko ika hapa imekauka. Nadhani hata maybe umepika kitambo chakula imepoa. Yaani sasa hatutakula umenunua bundles.
Wewe uliniachia pesa ya bundles? Hmm? Eish.
Yaani mimi na kuachia pesa ununue chakula au nanunua bundles surely.
Nimenunua bundles.
Na hii hali ya saa hii jua inawaka hivi, inawaka hadi kwa mfuko. Ha? Yaani surely mimi nikuachie pesa ununue chakula hii, mimi yangu nimehustle, nimepiga kokoto hadi mikono zimekauka hivi. Na sababu vita alikuwa ananiambia tu hawa wasichana kutoa TikTok sio wazuri.
Wacha akwambie. Eish. Mimi si type yako, ndio tafuta uchokoronyomezoeana nao huko.
Nilijua tu, nilijua.
Mimi si type yako. Ah, baki ndio tafuta uchokoronyomezoeana nao wenye una afford.